Sasa leo pamezungumzwa juu ya mada ya mwisho juu ya kufaa mwanamke kuongoza na kutokufaa, na tumeisikiliza mwanzo mpaka mwisho, nadhani tumeelewa zaidi. Na waliozungumza nyuma hawakukosea, isipokuwa watu walikuwa hawajajua sharh ya hii hadithi ikoje, walikuwa hawajaelewa. Lakini Ash-Shamsiyya kwa kazi yake miaka 70 sasa hivi au 60 ngapi? 68 mwaka huu, mwaka 68, naam. Inafanya kazi hii tu ya kudadavua ilmu, kutomboa ilmu, atabaquru fil ulum, ndio kazi inayofanywa hapa. Imeona hiyo ndio utata, izungumze jambo hili kwamba halina matatizo yote. Ukiakoti maneno ya Sheikh Rajab, hatupigeni kura kusio na wasiwasi. Na mimi ndio nasema pia tupigeni kura, hakuna wasiwasi. Wanawazuoni wametuambia maneno yako mengi tu hapa. Pia kama ulivyomsikia msemaji ameacha mengi, lau angetaka kuyazungumza la asfara sabahu, lakini bado maneno yangekuwa hajamalizika. Kuna maneno mengi na vitabu vingi wanazuoni wamezungumza, kama ile An-Nujumu Zahira fi Muluki Misr wal Qahira, utakuta maneno yako wazi ya Imam Ghazali kana nani, hoja zimezungumzwa hapo. Kwa hiyo tupigeni kura bila ya wasiwasi wa kuona mimi ninapata dhambi nini kama itakuwa nampigia asiyekuwa mwanaume, itakuwa napata dhambi nini? Shamsia imetuondoshea matatizo kwamba hili jambo linafaa na halina wasiwasi, ni jambo la kielimu na hujaji na adila zipo, lakini muda pia hautoshi. Ilikuwa labda maonyesho yenyewe yangeanza na jambo hilo hilo tu mpaka likafikia kipindi hiki, alafu ndio angalau robo ya maelezo yangeweza kueleweka. Tujiandae tu na kupiga kura wakati utakapofika, na sababu zimekushaelezwa. Ikiwa mwanamke ana uwezo, ana akili timamu, ana ilmu, ana hikma, anafaa na watu wamemridhia, hilo halina wasiwasi. Mwanamke huyo kuwa kiongozi hana wasiwasi. Na mimi nitaka kutia msisitizo juu ya swala hili, na ndio maana nikasema watu wanapokuwa katika kusoma wanatakiwa wa concentrate katika jambo la ilmu. Ukikaa katika majamvi ya ilmu, inatakiwa akili yako iwe makini katika mambo ya ilmu, na ukisikia jambo uwe makini katika ile jambo, sio ukalichukua. Sasa na yule mtu aliyepita akamkuta shekhe anafundisha, akasema la yasihu al-ihram bil hajj, kisha akachukulia neno hilo hilo tu akaenda zake, ambayo yule shekhe anasema hakusihi kuhirimia hija bwana, akatangaza ikawa kishindo, ikawa kumbe mbele kuna neno illa fi ashhuri, ila katika miezi yake. Lazima watu makini katika kuelewa mambo.
Saidina Muhammad
Hivyo ndio vimbwanga vya kule BAKWATA Dar es Salaam. Kwa hiyo utata umeondoka kuanzia leo, tumeondolewa na Shamsia. Tuendelee kujiandaa, tuna mambo ya kupiga kura kwa utuvu, kwa umakini, kwa mapenzi, kwa mshikamano, kwa mahaba, bila ya wasiwasi.